Live kutoka dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa Yanga wakiwakaribisha TP Mazembe, na mpaka hivi sasa mchezo uko live ambapo Young Africans wanaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya TP Mazembe. Bao la kwanza limefungwa na Kennedy Musonda dakika ya 7 tu ya mchezo, na bao la pili limefungwa na Mudathir Yahaya dakika 11 tu. Katika mchezo huu wa siku ya leo, Yanga walikuwa wanapewa asilimia chache sana za kuweza kupata ushindi kutokana na rekodi ambayo waliweza kuipata dhidi ya US Monastir ya kufungwa mabao 2-0 katika kipindi cha kwanza, na leo Yanga wameweza kulipa kisasi katika mchezo wa siku ya leo. Kipindi cha kwanza tu dakika 12 zimetosha kwa Young Africans kuandika bao 2-0. Mpaka hivi sasa bado mchezo uko live kama ninavyokuambia, na hizi ni taarifa za moja kwa moja kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na hii ni Mwamba 5 bado inaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Yanga wameushika mchezo kweli kweli, nadhani wanalipa kisasi, na kama mchezo siku ya leo utamalizika hivi kwa Yanga kuibuka na ushindi, basi TP Mazembe watakuwa wamevunjiwa ile rekodi yao ya kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hasa hapa Tanzania katika michezo mingi ambayo wanakuwa wanacheza. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hizi ni taarifa kama nilivyokuambia, ni live kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga 2 TP Mazembe 0, na hii kumbukwe ni kombe la shirikisho barani Afrika na ni katika hatua ya makundi mchezo wa leo ambapo Yanga ni mchezo wa pili na TP Mazembe ni mchezo wa pili. Huu ni mchezo tu ambao unapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri wakati wote.